Naweza sema ni kweli kwa sababu watu wengi wa Tanzania hawakunijua. Na ni kama vile nilikuwa Kenya. Kenya nilikuwa najulikana Kenya. Nilikuwa najulikana watu wengi, ni kama vile wanaona Tanzania. Kama vile nipo Rwanda, nikifika Rwanda ni kama vile vile hapa Tanzania. Na sehemu yote nimecheza nimekuwa hivyo. Kama tuseme huko Ulaya nilikuwa na ndio hivyo hivyo. Watu, yani niyo nilibahatika kuwa Mungu ananisaidia nafanya vizuri kazi yangu alafu napendwa na watu. Hiyo ndio kitu nashukuru Mungu. So kuna watu wanasemaga asiyemjua mama mwingine anasemaga mama yake ndo anajua kupika. So lakini akikuta mama mwingine akimpikia chakula atajua tu kumbe na huyo anajua. So mimi nimepita sehemu zote, lakini nilikuwa nakuwa na upendo na watu, sio kwa ubaya, lakini kwa uzuri kutokana na kazi yangu ninayofanya.
Utofauti wa ligi ya Tanzania na nchi ambazo mbalimbali umepita ni upi?
Wakisema ligi za mbalimbali utaweka Tunisia, nishapitia South Africa. Naweza sema kama South Africa wale ni kama wako tofauti na sisi. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wenye wako na kila kitu kinachohitajika kwenye mpira. Ndio maana wanaitaga semi professional kama ukisikia Ulaya. Sasa Ulaya ndio siwezi kuongelea kwa sababu ile ni tofauti nyingine. Tunisia ni kama wale wale. Yaani ukiangalia mpira wa pale kuna ile wanasema education, educating young players, young generation. Au wana kitu wanasema wanajenga maisha ya wachezaji kama wangali wadogo. Kianza mtoto yuko mwaka mmoja wanampeleka tu hapo, unakuta wazazi wote wanakaa hivi, lakini mtoto wake ajua hata kama atacheza mpira. Unaona tofauti hiyo, lakini anataka mtoto wake acheze mpira kila siku, atamleta mwaka mmoja, miaka miwili, anamweka tu anapiga piga tu anaenda, lakini ukuta kuna mwaka mmoja, kuna miaka miwili, mitano mpaka miaka 20. Hiyo ndo generation yao. Yaani wanaandaa mtoto bado angali mdogo. Tofauti na huku sisi wengine unajikuta tu amependa mpira na uingilia tu pale, bahati nzuri pap ndo huyo.
Unaona Namungo FC ina nafasi gani katika ligi msimu huu?
Unajua nafasi zote ni za kila timu. Sasa hivi tunaweza kuwa kwa hiyo fasi, lakini kesho nakuta kuna mwingine ashachukulia hiyo fasi, alafu na sisi tumechukulia mwingine fasi. So bado ligi haijaisha na kuna mechi nyingi na kila timu ina uwezo wa kuchukua nafasi. Ukiangalia. No. Ukisema sasa hivi eti tuangalie hivi, ukisema mwingine apoteze mechi zote na mwingine ashinde, utajikuta tu hata ya chini timu yenye iko ya mwisho ikishinda zote, wengine wanapoteza itapanda. So naona bado tuko nafasi nzuri.
Ni kweli upo kwenye timu ambayo haina pressure sana kwa sasa hivi kwenye ligi?
Hamna timu yenye haina pressure kwa sababu si binafsi ni kazi yetu. Ni kazi yetu kwa sababu timu inaweza kuwa haina pressure lakini wewe mchezaji una pressure. Na ukiwa na pressure maana yake timu ina pressure. Kwa sababu huwezi kuwa mchezaji mmoja kwa timu nzima mwenye unajisikia uko na pressure, kwa sababu sio kazi sana sana kwenye derby, kwa sababu derby pressure inaanziaga wapi? Nje, sio kwa wachezaji. Ikianza nje wanachomeka wanachomeka ndani, wachezaji nafika wanakuwa nako ka pressure, alafu control your pressure. Wanajikuta wanakuwa nini? Wenyewe wanakosea, sio makusudi, lakini kwa juu ya pressure hiyo wako nayo.
Dabi zimefika hata tano umezicheza kwa upande wako? Dabi ambazo umecheza kwa upande wako zimefika hata tano?
Tani hapa da. Nilikuja 2018.
Ni nyingi.
Sasa unaweza ukazihesabu.
Lakini
Miti nimebahatika kwa hata Kenya nilikuwa nacheza dabi. Na hizo dabi nilikuwa nafanikiwa na kuwa kila dabi nafanya vizuri. Aje hapa nikafanikiwa vile vile. Maanake hata nilikuwa Rwanda nilikuwa nacheza dabi na dabi naye nikafanikiwa na kuwa nafanya vizuri. Hata timu nilikuwa nachezea Ulaya naye ilikuwa kama ni wapinzani ni dabi. So nimecheza dabi nyingi. Kwa hiyo nazijua dabi ziko.
Lakini mfano kama dabi hapa waga ni ngumu kiasi gani kwa sababu wewe umezicheza sana?
Dabi
Wengine ndio maana wanasema wanaingia na pressure, wengine wanaongea hawana pressure kwa sababu unakuta mwingine amezicheza sana.
Yaani ukiizoea unaona tu kama ni ya kawaida kama mechi zingine. Lakini kama ndo mara kwanza unacheza dabi, ndo msimu wako wa kwanza unachezea timu kubwa, utakuwa nayo kweli, utakuwa nayo pressure. Unaweza hata usicheze hata dakika 10. Ni kweli unaweza ukachoka hata dakika 2. Kwa sababu mi wakati nipo Rwanda nicheza dabi yangu ya Rayon Sport na APR. Yaani nilikuwa na pressure sana nikiwa. Unaona, nilivyoingia kwenye mfumo huo, yaani ushaizoea hivi, hauwezi toka. Ikiwa hilo nakuta tu ni rahisi.
Mnaenda kukutana na Naenda kukutana na Simba kesho kutwa kwenye mchezo wenu wa ligi, na tukiangalia mwenendo wa timu yenu sasa hivi sio mzuri sana, naweza nikasema hivyo. Mmejipangaje sasa kukutana na Simba kwa mara nyingine, Simba ambayo inataka matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani?
Mpira una tofauti. Mpira vile unacheza, tuseme tunaweza cheza na timu ndogo tunafungwa, alafu unakutana na timu nyingine inakuwa tofauti. So watu sio kusema tunaweza ile ama wako na matokeo mabaya alafu mwenye wanacheza naye yuko vizuri. Tofauti sana. Mpira ni dakika 90. Tukiingia tutakuwa timu tofauti kabisa, na tunacheza sio wale tulicheza nao nani mechi iliyopita. So unakutana na wachezaji wengine, inatokana wao wanachezaje, wanakupa hiyo chance ama wenyewe wanajisahau. So it's all about different kind of play. Timu gani unakutana nayo ndio unajikuta iko na tofauti.
Mmejipangaje sasa kukutana nao?
Na ndio hivyo tunafanya mazoezi. Ndio tunajipanga.
Unategemea ushindi na Namungo?
Ushindi lazima, si atuingie pale kusema tunatafuta ni kufungwa, tunaenda kutafuta ushindi. Ndio kila timu inatafuta hivyo.
Kila la heri.
Asante.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.